Gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae na wawekezaji kutoka ughaibuni wanatarajiwa kutia sahihi mkataba wa maelewano utakaowezesha usafirishaji wa parachichi kutoka mashambani hadi katika kiwanda kipya cha zao hilo mjini Kisii.
Hatua hiyo pia inapania kunufaisha nafasi za kazi kwa vijana kaunti hiyo. Crispin Otieno yuko mjini Kisii na sasa tunaungana naye moja kwa moja tueleze mengi kuhusiana hayo. Crispin Otieno, tujengee picha kamili ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa.
Naam, Rashid na Lulu, nipo tayari ndani ya chuo cha mafunzo ya wakulima hapa mjini Kisii almaarufu ATC, ambapo hii leo serikali ya kaunti ya Kisii ikiongozwa na gavana wa kaunti hii James Ongwae wanatarajia kutia mkataba wa maelewano na kampuni moja ya ughaibuni kwa jina AvoFresh kama njia mojawapo ya kuimarisha zao la parachichi katika kaunti hii ya Kisii. Na ningependa tu kuungana na mmoja wa maafisa kutoka idara ya kilimo kaunti hii ya Kisii aweze kutujengea taswira kamili. Leo hii tutarajie nini?
Leo hii asante bwana. Kwa majina naitwa Jasper Nyakuni Nyamoko, mkurugenzi wa kilimo biashara katika kaunti ya Kisii. Na siku ya leo tunatarajia kwamba katika county government imetia fora katika na hatua kubwa katika kuimarisha kilimo biashara katika sekta ya parachichi, ambapo siku ya leo tunaungana pamoja na mweka hazina wa kibinafsi kutoka nchini India ambaye wanaitwa AvoFresh Processors Company, na tutatia mkataba wa maelewano kati ya kampuni ya AvoFresh na county government ya Kisii ili kuimarisha kilimo biashara katika sekta ya parachichi. Sisi kama county government kusaidiana na KPMG na SWED tumetafuta wafadhili mbalimbali tukaafikiana kwa pamoja kwamba tufikie AvoFresh Processors ili wakuje wapatie wakulima marikiti ya parachichi yao.
Alafu labda kuuliza tu, labda mkataba huu utanufaisha kivipi mkulima wa kawaida yule wa parachichi pale mashinani?
Asante sana. Katika kaunti ya Kisii kuna wanunuzi mbalimbali, kuna wale ambao tunaita brokers, kuna wale ambao wanakuwa wanaitwa hawkers, lakini kwa sasa hivi tunataka kufanya kilimo biashara ya parachichi. Kwa hivyo wakulima watakuja katika each ward na sub county. Huyu mfadhili ameweka collection centers ambao wakulima watakuja wakuja na mazao yao wapime, walipwe papo hapa katika kutumia M-Pesa siku hiyo hiyo. Na kwa hivyo wale watu ambao wanaitwa exploiters, brokers hawatakuwa na fursa ya kuchukua faida kubwa kuliko mkulima mwenyewe. So mkulima mwenyewe atapata faida kubwa kati ya shilingi 15 mpaka 20 kwa kilo moja ya parachichi ambayo inaletwa pale. Na pia mkulima hatawahi kupoteza wakati katika kuuza bidhaa zake, kwa sababu hiyo siku anapofikisha pale anapochuna anaipeleka katika soko wa collection center, ambapo hasa hiyo hiyo atapata ujumbe kwa M-Pesa yake kwamba kilo fulani ambayo ulipima sasa umelipwa saa hiyo. So itakuwa faida kubwa, ili faida kubwa irudi kwa mkulima kuliko kwenda kwa wale ambao ni wanabiashara wa katikati.
Alafu hii leo tunaona kuna magari ambayo pia yamefika hapa yatakuwa yakizinduliwa leo. Hebu tuambie umuhimu ya magari hayo yatakuwa yapi kwa mkulima?
Katika magari ambayo unayaona hapa nje ni magari matano ambayo yamenunuliwa na mfadhili yeye mwenyewe katika ile hali ya kuchukua bidhaa kutoka collection centers, matunda haya kutoka kwa collection centers ili ayalete hapa kwa ATC, ambapo huyu mfadhili amejenga kiwanda cha kusiaga parachichi kwa mafuta ambayo yatakuwa yanapakwa mwili ambayo tunaita cosmetic, mafuta ya kupika ambayo ni edible, na yale mafuta ya kutengeneza madawa. So itakuwa rahisi kwa mkulima wewe kupeleka katika collection center bidhaa parachichi, na kutoka pale huyu mfadhili gari yake iko pale, na pia imewekwa katika barafu ndani yake ili parachichi iweze kuharibika. So itakuwa faida kubwa ili mkulima bidhaa zake zisiharibike. Inamaanisha kwamba wakati mkulima anapopima mazao yake pale, yeye hana riziki yoyote, yeye ni kulipwa pale, riziki inaenda kwa mfadhili ama private investor.
Shukran sana. Na mlivyosikia hapo Halulu pamoja na Rashid, kama ulivyosikia hapo kutoka kwa afisa mkuu katika idara ya kilimo kaunti ya Kisii. Kile ambacho tunasubiria kwa sasa ni kuona gavana wa kaunti hii James Ongwae pamoja na wale wafadhili ambao wanafika hapa muda mfupi ujao. Tutakuwa tukiwasikiza watakuwa wanazungumzia nini kuhusu zao hili la parachichi katika kaunti hii ya Kisii. Pindi tu watakapofika hapa, basi tutakuwa tunaungana nanyi tena ili tujue watakuwa na masuala yapi kuhusu jinsi ya kuimarisha sekta hii ya kilimo katika kaunti ya Kisii.